Naitwa Mwalimu Eric Julius Mwongole, ni kaimu afisa elimu idara ya elimu sekondari. Tunamshukuru Mungu, lakini pia tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea vifaa vya maabara. Leo tumepokea vifaa vya maabara kutoka serikali kuu. Vifaa hivi vimepokelewa sasa kwa ni awamu ya pili. Vifaa hivi vimepokelewa kwa ajili ya shule tisa, shule za sekondari. Shule hizo ni shule ya Buhingu, Herembe, Ilagala, Itebula, Kalenge, Kalya, Kandaga, Nyanganga na Sigunga. Kwa hiyo vifaa hivi vitatusaidia kwa ajili ya kuboresha maabara zetu ambazo kwa muda mrefu tulikuwa na changamoto ya vifaa vya sayansi. Na vifaa tulivyopokea, kuna mitungi ya gesi, tumepokea vifaa vya fire extinguisher na vifaa vingine vya maabara. Kwa hiyo vitatusaidia sana kwa ajili ya kuboresha, hasa ukizingatia sasa hivi tuko kwenye kampeni ya kuwainua watoto wa kike kwenye masomo ya sayansi. Kwa hiyo mwisho wa siku vitatusaidia sana ili kuwajengea uwezo watoto wetu wote kwa ujumla, lakini hasa watoto wa kike katika halmashauri yetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii
Asikubali kuwa yeye wa kwanza kifaa hichi kwenda kuharibika katika mikono yake. Na vifaa hivi vinabidi vikatumike, visiende kufungiwa. Yapo baadhi ya maeneo tunasikia watu wanalalamika kwamba hatupati, hatuendi maabara. Sasa serikali inapotoa vifaa kama hivi, maana yake kwa matumizi yale ambayo yamekusudiwa. Kwa hiyo sisi tukavitunze na vikafanye kazi ile ambayo imekusudiwa na serikali kwa kila kimoja ambacho tutakuwa tumekabidhiwa. Na kwa kuwa ni awamu ya pili, tunaamini vipo ambavyo vilitangulia kwenye awamu ile ya kwanza. Na serikali inaendelea kila wakati kuleta vifaa kama hivi. Kwa maana nini? Ya kutaka kuinua tu masomo ya sayansi. Lakini kweli basi vikaonekana vina tija. Tusipeleke hivi tukavitumia pale alafu mwisho wa siku tukakuta ni arts, ni arts, ni arts, ni arts. Alafu sayansi hakuna. Kuna tathmini kwamba serikali ileta vifaa kama hivi tukavitumia, tumevifanyia kazi, lakini matokeo yake yako vipi? Na matokeo ya hivi ni wanafunzi kwanza wenyewe hata wakija wakaulizwa wakasema ni kweli tunavitumia na wanavielewa na vinaelekea kwa natija katika ngazi zinazofuata. Hizi kwa matumizi ya olevo, si ndio baba? Lakini sasa hapa tuna shule za serikali za high level. Kwa mfano tuna shule ya Kigoma Girls, ni shule ya wasichana, ni shule ya sayansi. Sasa nyinyi ndio mnaokwenda kuandaa, kwa sababu hao wote watakuja hapa Girls. Iko kwao, iko Uvinza. Tumepata bahati hiyo, tukawahamasishe basi na watoto na tukawasukume, tukawasaidie wakayapende masomo ya sayansi. Alafu baada ya hapo wala hawaendi mbali kusema sijui wazazi, gharama na nini, hapana. Shule zimewafuata hapa hapa. Kwa hiyo ni vema tukalisimama kwenye hilo na tuone namna njema ya hasa hasa watoto wa kike. Watoto wa kike sehemu kubwa wanaamini arts katika arts katika arts, kwa sababu tunaona hata katika mazingira ya kawaida tu ya huko tunapokwenda kufanya ajira, walimu wa sayansi ukiwapata wanawake ni wachache. Tukiagiza hapa, tukiajiri madaktari tunaowapata asilimia kubwa ni wanaume. Hapa tuna idara ya uhandisi, sina mwanamke hata technician tu sina, ni wanaume watupu. Lakini nyinyi sasa ndio mnakwenda kutengeneza ile base ya watoto. Kwa hiyo hiki ambacho tunakifanya leo, mjue ni serikali, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amejinyima sehemu kwa kuona kwamba watu sayansi.
Kwa sababu kidogo ni uzoefu wa. Ninaitwa Mwalimu Emmanuel Pole George, ni afisa elimu vifaa na takwimu, idara ya elimu sekondari, halmashauri ya wilaya ya Uvinza. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini namshukuru pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupata vifaa vya maabara katika shule zetu tisa. Kulikuwepo na uhaba wa vifaa vya maabara na vifaa hivi tumevipokea ni kwa ajili ni awamu ya pili.
Vitasaidia kutatua changamoto ya ukosefu wa vifaa vya maabara, lakini itasaidia pia watoto kuweza kujifunza ipasavyo masomo kwa vitendo. Vifaa tulivyovipokea ni pamoja na fire extinguisher, lakini pia tuna first aid kits, pia tuna kemikali mbalimbali za maabara zikiwemo ammonium chloride, sodium sulfate, kuna ammonium bromide. Kemikali hizi kimsingi zina gharama kubwa, na kwa hiyo tunapomshukuru rais wetu tunamaanisha tunamshukuru kwa kweli katika halmashauri ya wilaya ya Uvinza. Hata hivyo, tunayo kampeni ya kuhakikisha watoto wa kike wanajifunza na kuyamudu masomo ya sayansi. Hivyo kwa kupokea vifaa hivi itarahisisha katika hilo eneo.
Jina langu naitwa Mwalimu Jenita Pasco Mwelinde, ni afisa elimu maalum sekondari wilaya ya Uvinza iliyopo mkoa wa Kigoma. Kipekee kwa kweli nimefurahi sana na nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa vifaa vya maabara za sayansi hususani physics, chemistry na biology kwa ajili ya kuhamasisha ujifunzaji wa masomo ya sayansi katika Tanzania hii na hususani Uvinza DC. Kwa kweli kipekee nashukuru, na hii najua ni mojawapo ya hamasa ambayo inatolewa kwa ajili ya kuhamasisha masomo ya sayansi yaweze kusomwa na kufundishwa ipasavyo, tena kwa vitendo. Hasa watoto wa kike naamini nao watapata sasa fursa ya kujifunza masomo ya sayansi, kwa sababu siku za nyuma na miaka ya nyuma imeonekana masomo ya sayansi ni kwa ajili ya wavulana, lakini sasa watoto wa kike nao wanahamasishwa sana kujifunza masomo ya sayansi kupitia miradi mbalimbali. Tunaona serikali imeipa sana kipaumbele watoto wa kike kusoma masomo ya sayansi, na ndio maana mikoa yote ya Tanzania bara imekuwa na shule maalum kwa ajili ya watoto wa kike kusoma masomo ya sayansi. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaamini sasa tutakuwa na madaktari wa kike, mainjinia na wataalamu mbalimbali waliosoma masomo ya sayansi, hata walimu waliosoma masomo ya sayansi. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Melaki Petro Buchumi, mwalimu wa shule ya sekondari Itebula inayopatikana kanda ya Nguruka. Niko hapa wilayani Uvinza kwa siku ya leo kwa ajili ya kupokea vifaa vya maabara ambavyo vimetolewa na serikali kupitia SEQUIP. Kifupi tumepokea vifaa mbalimbali ikiwemo mtungi wa gesi, tumepokea first aid kit, tumepokea na vifaa kama bullet, pipette pamoja na lab coat. Kwa ufupi ni toe shukrani za dhati kwa serikali kuendelea kutupa msaada wa namna hii, hasa kusapoti masomo ya sayansi ili kuweza kuinua ufaulu kwa masomo ya sayansi, pia kuturahisishia kwenye swala zima la ufundishaji hasa juu ya walimu wa sayansi. Na.